Dab xooggan ayaa waxa uu ka kacay tuulada Tulatula ee dhacda deegaanka Ceellaas, kaasoo geystay khasaaro naf iyo maala. Waxaan booqanay halka uu dabka ka kacay, waxaana kula kulannay dadka reer guuraaga oo xoolahooda iyo guryahooda uga baaba'een dabkaasi.
Aniga waa dibaanan soo galay, saacadda waxay ahayd 7 saac oo dharaarnimo.
Wagalla massacre will be a dent in Wajir's geopolitical history, where such commemorations taking every year for the last 35 years still continues. The cry for justice still to be served.
Bulshada ismaamulka Wajeer oo isaga imaaday deegaanada kala duwan ee ismaamulkani ayaa isugu imaaday barxadda Qorraxey ee magaalada Wajeer, taasoo ay ugu dabaaldegayeen go'aankii ay maxkamadda ugu sarreysa dalka ka gaartay kiiska barasaabka ismaamulka Wajeer oo in muddo ah soo jiitamayay.
Waa guulaysanaa, guusha Allaha noo dhaliyo, si khayr lahna Allaha na siiyo. Waa xirxirnaadna, xaragga Allah naga furay.
Iyadoo lagu faraxsan yahay arrimaha maanta ka soo yeeray Supreme Court, kootiniga Kenya ugu weyn, oo fasaxay Maxamed Cabdi Maxamuud inuu yahay in uu dhammaysto gabananimada Wajeer shantiisa shana oo xalaal.
Siasa za mwaka 2022 zilisheheni katika hafla ya kuichangishia pesa madrasa ya Al-Fatah katika kaunti ya Wajir. Hafla hiyo ambayo ilihudhuriwa na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga, gavana wa kaunti ya Mombasa Hassan Ali Joho na wabunge wengine, haikukosa siasa za mwaka 2022, huku zimwi la ufisadi likiangaziwa kwenye hafla hiyo.
Hapo mimi naunga mkono Rais Uhuru Kenyatta kabisa. Tunataka tukae pamoja kama Wakenya. Hatutaki ubaguzi ya ukabila.
Nashangaa na watu wanaongea sana, oh, Ruto, Ruto, Ruto. Mimi peke yake naweza muangusha, mimi peke yake. Hata baba hajaingia hapo, mimi peke yake naweza hata wewe vumbi mbaya sana, my friend.
Magaalada Wajeer ayaa maanta lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay barasaabka ismaamulka Wajeer, sidoo kalena lagu xoojinayay midnimada iyo in gacanta la isgeliyo.
Kwa wakati ya uchaguzi kila mtu alizunguka, mimi nilikuwa na opponent. Na unajua pale ya demokrasia katika Wajir ilikuwa Eldas, eh? Ule mtu tulikuwa tunatetana alikuja akasema kama mzungu tumesameheana na tukaelekea. We want that spirit katika kila mahali ya Wajir ili mambo ya kusukumana kwa kotini tuiwache.
Waxaan rabnaa inaad midnimada aad muujisiin. Walaalaha annagaa tihiin, tolka annagaa tihiin. Ininka hadday ciddiinna ay isku fiicnayn, annakana reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo Soomaalida meelaan joogno, annakana waa xanuunsanaynaa.
Na Ahmed Jir, Ahmed Abdullahi na wafuasi yao wote wakuje watusaidie kujenga Wajir County.
Thank you very much for joining us, dear viewer. We are live at the Griftu main tallying center for Wajir West constituency by election.
Oo ka qayb galay doorashadii hadda soo dhammaatay oo Wajeer West, uguna qayb galay xisbiga Jubilee, kuna soo baxay ama ku guuleystay, qofkii ku guuleystay noqday.
2022 politics took center stage at the fundraising for Tarbaj Waqf, which was held at Orehi grounds in Wajir. The fundraising, which had the deputy president as its chief guest, brought together leaders from the Jubilee Brigade from different counties.
Hawa watu wa kitendawili na watu wa stori mingi Mimi niliwaambia 2017 wawachane na workshop, wawachane na mambo ya seminar, wawachane na mambo ya retreat, wapange manifesto ya maendeleo. Wakazubaa, wakakutana na Chemtemakuni. Mimi
Wajir Governor Mohamed Abdi Mahamud launched the first ever dialysis center at Wajir County Referral Hospital. The service, which has for a long time eluded the citizens of this county, has been opened in a move that will greatly improve the standards of health and in turn save the citizens the pain of traveling far and wide for it.
Ni mradi ya kipekee katika Wajir County, maana mradi kama huu ya renal unit hatukuwa nayo tangu hii hospitali ilianzwa 1944. Sasa leo watu ya Wajir wanasherekea.
After weeks of protest and counter-protest, finally the governor heeded to the calls of Alimau residents after he visited the dam site. The governor, accompanied by former Wajir East Member of Parliament Abbas Sheikh Mohammed and other dignitaries, met with Alimau residents to hear their grievances on the dangers the site implicates on their lives and those of their animals.
Uma dul qaadanayna dhibaatada aad sheegteen. Marka walaalayaal, waxaanu doonaa hadda waa isku noqonaynaa. Guddi idinkaa soo doorateen, kolleyba guddi aad qabtiin oo malaynaa. Meeshaan markaan ka tagano waa isa tegaynaa, go'aan baan gaari doonaa.
Residents of Wajir County were exasperated by the sad news of an IED attack on a Kenya Police Land Cruiser, which claimed the lives of 7 officers, injuring 2 others, while 2 others are still missing. The officers were on a patrol between Khorof Harara and Kontona to Wajir County along Kenya-Somali border.
We are here at the mortuary receiving bodies of our officers who are involved in an IED attack today in the morning at around 10:50, some few kilometers from Konton, about 4.
Maana sasa wanaua watoto yetu, vijana yetu kila siku, na nyinyi mnasema ati hawa ni Waislamu. Kwani sisi hapana Waislamu?
Waxaa maanta lagu qabtay jaamacadda Garissa University xaflad ay ku qalinjabinayeen qaar ka mid ah arday wax ka baranaysay jaamacaddaasi. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa ka soo qayb galeen madax ka kala socotay ismaamulada gobolka Waqooyi Bari, saraakiil ka socotay dowladda sare iyo wasaaradda waxbarashada, waalidiin iyo ardayda qalinjabinaysay.
Ladies and gentlemen, Garissa University has come a long way to reaching this far. Since inception, the university has faced enormous challenges of financial inadequacy and insecurity. Yet, it has remained resilient and eventually triumphant, leading to this graduation.
Pauline Njeri Njiro from Embu County, graduating with a diploma in early childhood and primary education, and I'm so happy to graduate today, though it's been a journey, it's been hectic, but we thank God so far.
2 sano kadib isjiidka siyaasadeed ee kauntiga Wajeer ayaa lagu soo afjaray heshiis dhex maray baraasaabka iminka xilka hayo Maxamed Cabdi Maxamuud iyo baraasaabkii hore Axmed Cabdulaahi. Gabanar Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa baaraha bulshada ku sheegay maalinta shalayto inay heshiis bilaaran uu dhex maray labadooda, heshiiskaasi uga hadleen habkii u horumarin lahaayeen kauntiga Wajeer, sidoo kalena midnimada ummadda uga shaqayn lahaayeen.
In another milestone, the people of Wajir are set to enjoy more fruits of devolution after Wajir Governor Mohamed Abdi Mahamud launched 1.2 kilometers of tarmac road within Wajir town in a bid to improve accessibility and economic growth.
Wa saa hii mahali tuko, mradi ya barabara ya lami kutoka pale police line Mpaka Airport Road. Hiyo ni 1.2 kilometers. Na hiyo barabara inahifadhiwa na World Bank kupitia Kenya Urban Support Program.
Leaders from Wajir County have today condemned the attack on Wajir North Member of Parliament Ahmed Abdisalam.
If a member of parliament and sub-county security committee with census official can be attacked to that level, their vehicle burned down to ashes, and another vehicle destroyed to that level, then definitely you will understand the situation there is quite worrying.
Condemn that particular incident in the strongest term possible. I've done it before and I'll continue to do it right now. Having said that, it's also imperative that the government conducts thorough investigation. The circumstance under which a certain member of parliament was attacked, who did it, who planned it, how did it happen, where did it take place?
Wajir County leaders led by the Governor Mohamed Abdi Mahmoud have hosted Central Bank of Kenya's Governor Dr. Patrick Njoroge on an official tour to educate on the new currency. The leaders emphasized on the approaching deadline of the phasing out of 1,000 shilling note by 30th September this year.
Some of the important things. Ya kwanza ni kuwakumbusha wale ambao wako huko mashinani huko kwa vijiji kabisa, ama wale wanazunguka na mifugo yao, wale wako tuseme bado hawako karibu, wako huko kwa mifugo, that tukifika tarehe 30 ya mwezi wa Septemba, zile noti za zamani za 1000 pekee, 1000 pekee, kama vile tumeambiwa, hizo noti hazitakuwa na thamani yoyote.
The bodies of the four persons who died on Tuesday after they were swept away by flash floods were laid to rest in Eldas Cemetery this morning.
Tulipata masiba, mvua mingi amenyesha hapo Eldas, na kuna laga anatoa maji kutoka Ethiopia, so hiyo laga ndio imeingia town. Watoto nne ndio hiyo maji ya laga amechukua, flood amechukua.
Students in primary schools are sitting for the KCPE. In fact, those towns which are after behind the laga, like that Antalahi, Lakole, Basir, Areosajil, those areas, those students will not be able to get the exams unless some measures are done.
Ndiyo taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika daraja hili la Kutulo kwenye mpaka wa kaunti za Wajir na Mandera. Magari yakisalia kuegeshwa kando ya barabara, nao madereva wasijue la kufanya, huku shughuli za uchukuzi zikikatizwa kwa wiki 3 sasa.
Hajawahi kuona shida kama hiyo. Hapa nalala siku 21, ilikuwa gari 153.
Lakini kusaidia kama serikali kuu, tumesema tutasaidiana na serikali ya hizi kaunti zimeathirika kuhakikisha tunaleta msaada kusaidia zile familia ambazo zimeathirika.
Maji yalizidi unga katikati ya mji wa Tarbaj baada ya wakazi waliojawa na hamaki kuandamana ili kupinga matokeo ya sensa.
We are really disturbed, worried, flabbergasted with the outcome of 2019 census result.
We want to state categorically that we are disturbed, perturbed by the kind of results released by the Kenya National Bureau of Statistics regarding the captured 2019 population census for Tarbaj sub-county.
We are shocked that government machinery is being used to manipulate figures to further marginalize Northern Kenya and by extension Mandera County.
Is it possible for Balambala to have 32 residents and have 24,000 registered voters, and out of the 32 wale ilisemekana ile hesabiwa ati 24,000 ni wanaume peke yao? Ni nani mjinga katika Kenya? Ule mjinga ni ule mtu alifanya hiyo hesabu.
Tuko hapa kwenye uga wa Orehe katika kaunti ya Wajir Ambapo muda wote sasa viongozi wa kundi la Inua Mama itaweza kuwasili kwenye uga huu. Vurugu vilitanda katika hafla ya Inua Mama baada ya kitoa machozi kufyatuliwa kwa viongozi na wakazi waliohudhuria mkutano huo na kutatiza hafla hiyo kwa muda.
Do not think that if you throw tear gas at us, we are going to stop our work. We are not cowards.
Na ule anapanga kuja kupigana na maendeleo, shame on you. Afanya nini? Shame on you.
Na wewe mwanamume mzima umepewa nafasi ya kuwa askari, unaona umati kama huu kwa sababu umenunuliwa pesa 8 ati ya kukuja kuvuruga hii mkutano.
Mimi ni nominated MP, nimehakikisha nimeleta pamoja watu ya Wajir, Ogaden, Ajuran, Degodia na Kona Tribe, nimelete pamoja. Kama yeye ni mwanamke alete pamoja. Hatutaki fitina, hatutaki ugawanyivu, hatutaki fitina. Hiyo kidogo umefanya haiwezi tisha. Inua Mama, sister yangu, enda tangatanga mahali unaendanga kila siku. Maendeleo ni hii.
Thousands gathered at Wajir Airport ready to receive King Wabar Abdille Wabar at Wajir County. The king, who was accompanied by leaders from Wajir County, was received in large numbers as their convoy left the airport and proceeded to Orahe grounds, where he led a national prayer.
That Wabar Abdi Abdille has visited us just for two reasons, three reasons actually. First, to come and familiarize himself with his subjects. Of course, all of us who are here included. Two, to come and preach peace, stability, and unity.
We have several legs. We have finished with the Nairobi leg. Now we are in the second leg, which is visiting Wajir County. And we are extremely happy. The message is the same. War Abdille, War Abdi has a message of peace, has a message of unity, and has a message of prayers for everybody.
Watu 11 wamefariki na wengine 6 kuugua majeraha madogo baada ya shambulizi lililotokea hapo jana mwendo wa saa 11 jioni kati ya Wargadud na Kutulo.
Our bus that was leaving Wajir here to Mandera was attacked by unknown number of Al-Shabaab, which is approximated to be around 7, who stopped the bus and cowardly ordered the locals and non-locals to be separated from the bus.
This is a criminal gang that has no religion, that has no face, human face, that has no value actually at all. And therefore what has happened is unacceptable. We will put our heads together and find a mechanism that will root them out once and for all. I'm glad that
We will not allow our people just to be killed like that. In fact, even this vehicle that was carrying 11, 12, how many policemen? They were almost 10 or 14 in number.
Mwalimu mkuu wa shule ya upili ya mseto ya Habaswein hatimaye amehukumiwa kifungo cha miaka 10 kwa kosa la kumnajisi mwanafunzi wake wa kidato cha 4 mwaka jana.
Madda go'aanka ka soo baxay waan ku qanacsanaa, sharciga si fiican baan ugu qanacsanaa, laakiin macalinka iyo gabadha u akhrinayo oo macalinkeeda koowaad aha, waalidkeeda koowaad aha, muxuu ahay xaq sidaan rabnay maa la yeelin.
The final arbiter stood its ground and delivered justice to our daughter.